Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathira. Ndugu zangu wapenzi wangu, tuko na silsila Qisas al-Anbiya alayhim assalam na Sayyidina Suleiman alayhi salam, darsi namba 32. Tuliona vipi Sayyidina Daud alayhi salam vipi alifariki, na tukaona baada yake kamrithi Sayyidina Suleiman. Sayyidina Suleiman alimrithi babake Sayyidina Daud, kamrithi nubuwa na ufalme. Na subhanallah, ala tul alivyoshika akawa yani anayo hukumu na mulku kubwa sana inionekana, na inionekana muujiza nyingi za ajabu. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa muujiza za Sayyidina Suleiman katika surati An-Naml aya 16, wawaritha Suleimanu Dawuda waqala ya ayuha nnasu ullimna mantiqa at-tayr. Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia ajue na fahamu maneno za ndege. Subhanallah, ndege wanayo lugha kama hivi si tunavyozungumza baina yetu na wao wanazungumza, na Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia fahamu, na tutakuja kuona katika darsi. Ulimna mantiqa at-tayr wa utina min kulli shay'in inna hadha lahuwa al-fadlu al-mubin. Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia awe mfalme, sio mfalme kama ufalme wote, lakini hamna mtu alikuwa na ufalme kama Sayyidina Suleiman alayhi salam. La kabla ya Sayyidina Suleiman wala baada ya Sayyidina Suleiman kapata ufalme wa Sayyidina Suleiman mpaka siku ya Kiyama. Ufalme kubwa sana, ufalme adhim, hamna duniani inipitia kama ufalme wa Sayyidina Suleiman alayhi salam, wala hautapitia baadaye. Allah subhanahu wa ta'ala pia kamsakhiria na kamjalia kitu hamna mtu nimjalia, kamjalia majini wote wako chini yake wanamsikiliza. Allah subhanahu wa ta'ala anasema washayatin kullu banna'in wa ghawas wa akharina muqarranina fil asfad. Majini subhanallah wana sifa, wana kazi, wana makabaili, wengine wanajenga, wengine wanaingia chini ya maji, wengine wanafanya yani kazi za ngumu bani Adam hawezi kuzifanya. Na pia Allah subhanahu wa ta'ala kajalia wale majini hawamsikilizi au hawatii amri yake, alikuwa anawafunga wawili wawili, muqarranin. Muqarranin yani wawili wawili. Alqarin katika Kiarabu yani rafiki. Kwa hiyo walikuwa wanafungwa kila wawili, na fil asfad yani katika nyororo. Hadha atauna famnun au amsik bighairi hisab. Allah subhanahu wa ta'ala kampa hii khairi na hii neema. Sayyidina Suleiman yeye huru, anataka kutoa, anataka kushika, anataka kuadhib, anataka kuwapa mtu, yeye hur. Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia awe huru katika ufalme wake. Subhanallah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min aljinni man ya'malu bayna yadayhi biidhni rabbih wa man yazigh minhum an amrina. Majini wote wanafanya kwa amri yake Sayyidina Suleiman, taban kwa idhni ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na yule hasikii maneno ya Sayyidina Suleiman, Allah subhanahu wa ta'ala anasema nudhiqhu min adhabi as-sa'ir, sio adhab duniani, walakin adhabu katika akhira. Waman yazigh minhum an amrina nudhiqhu min adhabi as-sa'ir ya'maluna lahu ma yasha, wanamfanyia kila kitu anakitamani anakitaka, wao ndo wanafanya kazi kwake. Ya'maluna lahu ma yasha'u min mahariba, maharib yani palace, wa tamathil masanamu, ilikuwa katika time yao halal wanayafanya. Na taban katika dini ya Kiislamu haifai tufanye haya masanamu, kwa sababu isiwe inaenda kwa kuabudu kisha masanamu. Subhanallah. Fa wanamtengenezea hizi tamathil masanamu na mapalace Wajifan kaljawab, jifan kaljawab, wanamfanyia vyombo. Subhanallah, jifan yani ina, ina yani vyombo hivi tunakulia. Kaljawab, kaljawab yani mnaona vipi buhaira lake, subhanallah, wanafanya wanamtengenezea vyombo masahani kama ukubwa wake, zingine kama hizi buhaira lake. Subhanallah. Wa qudurun rasiyat, qudur masufuria, rasiyat zinikaa pahali pake, thabita, hazitingishiki wala haziendi huku wala huku. Ilikuwa sufuria moja kama ukubwa wake, kama wanasema kama palace, wanamtengenezea, wanaweka chini yake majiwe, kisha wanawasha moto, kisha wanaanza kutengeneza vyakula, vinapewa watu, wanapewa watu. Subhanallah. Hawa majini wanatengeneza haya masufuria makubwa makubwa, watu wanakuja wanakula. Subhanallah. Fa nainatiwa katika masahani kama lake, buhaira. Allahu akbar. Vipi kafikia mulki yake hii adhama. I'malu ala Dawuda shukran wa qalilan min ibadiy ash-shakur. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa min ash-shayatini man yaghusuna lahu. Subhanallah, man yaghusun ghawasin, ghawasin yani wale wanaingia chini ya bahari wanamletea ma lulu, ma mjauharat, kama murjani, kama vitu vya ghali. Subhanallah, katika chini chini za bahari anayo kila kitu anakitamani, anayo dhahabu, anayo fidda, anayo malulu, anayo mjauharat, kila kitu chini ya mikono yake. Wa min ash-shayatini man yaghusuna lahu wayamaluna amalan duna dhalik, na kuna wengine majini wanafanya kazi zingine hazina yani nguvu, hazina tabu chini za hizi kazi. Wa kunna lahum hafidhin. Surat Al-Anbiya aya 81. Allah subhanahu wa ta'ala kamjalia Sayyidina Suleiman mu'jizat, na katika mu'jizat zake za ajabu alikuwa upepo chini ya amri yake. Allah subhanahu wa ta'ala asema fasakharna lahu rih tajri biamrihi. Rih, subhanallah, anataka iende pahali popote, rukhaan haithu asab, akitaka mvua ishuke pahali fulani, ana hapa amri kwa upepo ichukue mbingu iende pahali fulani, ishushe mvua, inashuka. Allahu akbar, mulk adhim sana. Fasakharna lahu riha tajri biamrihi rukhaan haithu asab. Rukha yani khairi, yani huu pepo, upepo wa kheri unashusha mvua. Subhanallah. Pia katika amri yake, wacha ule upepo wa kheri, pia ule upepo mbaya, ule upepo una nguvu sana, unaitwa al-asifa. Fa subhanallah, rukhaan haithu asab, na pia chini ya amri yake upepo wa nguvu sana. Subhanallah. Pia chini ya mikono ya Sayyidina Suleiman. Allah subhanahu wa ta'ala, wali Suleiman riha asifa, Surat al-Anbiya. Subhanallah, riha asifa yani ule upepo una nguvu sana. Wali Suleiman riha asifa tajri bi amri, pahali popote anataka amri yake yeye mwenyewe anasema iende huku iende huku. Ilikuwa upepo zote inakutana pahali katika Beit al-Maqdis, na alikuwa anatoa amri hii iende huku iende huku. Subhanallah. Tajri biamrihi ila al-ardi allati barakna fiha wa kunna bikulli shay'in alimin. Subhanallah, alikuwa akitaka kwenda na jeshi yake anatoa amri ya upepo. Alikuwa nayo kama zulia kubwa, ili zulia linifanywa na mbao, mbao nyingi zinishikana zinishikana. Subhanallah. Kisha chini ya ile mbao kuna zulia kubwa sana, hiyo zulia ya mbao. Akitaka kwenda kupigana jihad fi sabilillah, jeshi yake yote inapanda katika ile zulia ya mbao, yani kubwa sana. Kisha anapa amri upepo inakuja chini ya ile zulia inaibeba. Subhanallah.
Fa inawachukua pahali wanataka. Ilikuwa ile muda kama majeshi yatachukua mwezi, Sayyidina Suleiman anaikata yeye na jeshi yake muda kama alfajiri na dhuhuri, na saa ya kurudi kama baina dhuhuri na magharibi. Subhanallah, ile watu walikuwa wanachukua mwezi. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wali Suleiman riha ghuduha shahrun. Subhanallah, ile pahali inachukua mwezi, Sayyidina Suleiman anachukua muda kidogo. Tunajua ghuduha yani usubuhi, kama kutoka usubuhi mpaka adhuhuri, alghadat ukisoma katika Qurani, yani muda wa asubuhi mpaka adhuhuri. Wali Suleiman riha ghuduha shahrun wa rawahuha shahra, mu'jiza min Allah subhanahu wa ta'ala. Na pia katika muujiza yake nahas, Allah subhanahu wa ta'ala kama alivyolainisha alhadid chuma kwa mkono ya babake Sayyidina Daud alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia Sayyidina Suleiman ain. Ain yani kama unaona pahali inatoka maji sana, mto wa maji, ka Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia kama mto wa shaba. Allahu akbar. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa asalna lahu aina alqitr, yani mto wa shaba. Subhanallah, ana yani ishayayuka ile shaba, anachukua anatengeneza vitu vyovyote mwenyewe, ana haja navyo. Yani muujiza juu ya muujiza ya Sayyidina Suleiman. Sayyidina Suleiman alayhi salam alikuwa anapenda farasi alkhail, alikuwa anawapenda sana, na kuna aina fulani ya farasi wanaitwa safinat. Subhanallah, safinat, yule farasi anasimama kwa miguu mitatu, kisha ule mguu wake wa nne ana unyanyua kidogo nusu, yani kama naringa. Subhanallah. Na hawa aina ya farasi hawa wanakuwa katika top ya farasi, fa yeye alikuwa anawachagua, na farasi wengine walikuwa wana spidi sana, wanaenda yani kwa spidi sana. Subhanallah. Na hawa wanaitwa aljawad, wengi wao wanaitwa aljiyad. Allah subhanahu wa ta'ala anasema wawahabna lidawuda sulaimana ni'ma alabd innahu awab idh urida alayhi bil'ishi, yani waniletwa hawa farasi katika time ya jioni. Idh urida alayhi bil'ishi safinati aljiyad. Subhanallah, yani waniletwa, unaona kama paredi ya askari vile wanaletwa farasi waniletwa. Subhanallah. Na alikuwa anapenda mwenyewe kuwatizama, walikuwa juu ya 20,000 farasi katika hawa asafinat aljiyad, wazuri sana. Fakakaa na watizama, na ikawa muda mrefu ile paredi ya kufanya istiradhi ya hawa farasi. Subhanallah. Ikapita ile time, alikuwa na wirdi yake anasoma Zabur. Subhanallah, mpaka jua likazama. Allah subhanahu wa ta'ala anasema faqala inni ahbabtu hubba alkhair, alkhair yani alkhail, ndo farasi, an dhikri rabbi hatta tawarat bilhijab, Surat Sad aya 27. Yani naipenda sana hawa mafarasi mpaka jua likazama. Subhanallah. Fa akasema Sayyidina Suleiman, rudduha alai, asema rudisheni hawa farasi kwangu. Akawaambia wazilete. Walivyozileta, rudduha alayya fatafiqa mashan bisuqi wal a'naq. Kuna stori mbili katika hii. Ya kwanza wanasema kama alivyosema warudisheni, akachukua upanga wake akaanza kuwapiga katika miguu yao na vichwa vyao, la anaq, shingo zao. Fa kisha nyama yake akaitoa fi sabilillah sadaqa, kwa sababu walimshughulisha kwa kudhikri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hii story. Na story nyingine kawafuta na mkono wake, na hii wanasema hii ndio story sawa. Alikuwa akawafuta akastaghfirillah subhanahu wa ta'ala, na alikuwa anawatizama nani yuko sawasawa na nani hayuko sawa, kwa sababu alikuwa anawatayarisha waende kujahid katika sabilillah. Na stori zote mbili wanasema zinaweza kuwa sawa. Na pia Sayyidina Suleiman alayhi salam alikuwa na ufalme mkubwa sana, na Allah subhanahu wa ta'ala akamjalia aoe wanawake 1000, wake zake 1000. Subhanallah. Katika siku moja kapia kama atazunguka kwa wake zake katika ile usiku wanawake 70. Ni kuja katika alhadith ile anaruihi al-Bukhari, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema qala Suleiman la atufanna ala al-layla ala 70 imraa, yani nitazunguka kwa wake zangu wanawake 70, kisha kila mmoja ataleta shabab atajahid katika sabilillah. Angalieni nia vipi nzuri, subhanallah. Anataka watoto wake wote wawe mujahidin fi sabilillah, lakini hajasema insha Allah. Akazunguka kwa wake zake 70 na Allah kampa ile nguvu kwa hii. Fa subhanallah, hamna wala mwanamke kabeba ila mwanamke mmoja, subhanallah. Na huyu mwanamke alibeba mimba, kamleta mtoto hana mikono hana miguu, subhanallah. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema walladhi nafsi biyadihi, na pia bi Allah subhanahu wa ta'ala anasema kama kasema insha Allah, wanawake wake wote wakibeba mimba na wakaleta watoto na wakajahid fi sabilillah wote. Na hii lazima bani Adam aseme insha Allah kwa mambo yake yote yale anataka kuyafanya. Walaqad fatanna Sulaimana wa alqaina ala kursiyihi jasadan. Allah subhanahu wa ta'ala kaitupa katika kiti chake cha ufalme mwili. Mwili ndo huyu mtoto hana mikono wala miguu. Thumma anab, thumma anab yani katubu na kastaghfir kwa sababu hajasema insha Allah. Allah subhanahu wa ta'ala kampa Sayyidina Suleiman hikma katika qada, na Allah subhanahu wa ta'ala anasema wa Dauda wa Suleimana. Hii ilikuwa katika time ya Sayyidina Daud alayhi salam. Alikuwa Suleiman bado hajakuwa mfalme, na alikuwa hapa umri ya hii story Sayyidina Suleiman alikuwa na miaka 12. Wa Dauda wa Suleimana idh yahkumani fil harth idh nafashat fihi ghanamu alqawm wa kunna lihukmihim shahidin. Surat al-Anbiya aya 78. Walikuja watu wawili wanigombana kwa Sayyidina Daud alayhi salam. Mmoja anayo shamba na mwingine anayo mbuzi, na walikuwa wao jirani. Faikija usiku, yule anayo mbuzi anawashika mbuzi wake anawafungia, kwa sababu wasitoke wakaharibu shamba ya jirani yake. Siku moja akasahau kufunga mlango, wakatoka wale mbuzi usiku wakala ile shamba yote na wakaiharibu shamba ya mwenzake. Fa wakaenda, subhanallah, wanatafuta hukum itakuwa vipi. Idh yahkumani fil harth, yahkuman fil harth yani katika ile shamba. Idh nafashat fihi ghanamu alqawm, nafashat fihi yani waniila mbuzi usiku. Subhanallah, ghanamu alqawm wa kunna lihukmihim shahidin. Fa taban hapa alqadhi alikuwa Sayyidina Daud alayhi salam, Sayyidina Suleiman alikuwa nje. Wakamwadisia, na yule alisema, akasema kweli mimi nasahau kufunga mlango na mbuzi zangu wakaenda wakala shamba ya mwenzangu. Fa Sayyidina Daud alayhi salam akamwambia khalas, uchukue mbuzi za jirani yako kwa sababu waniharibu shamba yako. Fa yule mwanaume akakubali, akachukua zile mbuzi za mwenzake. Walivyotoka Sayyidina Suleiman akawauliza kahukumu nini Daud? Fa wakamwadisia, akamwambia rudieni. Wakarudi. Akamwambia, akaomba ruhusa kwa babake na akamwambia ya Nabii Allah, mimi nayo fikra bora. Akamwambia nini? Akamwambia hivi, umpe yule mwenye shamba mpe mbuzi, na yule mwenye mbuzi mpe ile shamba. Fa yule mbuzi ataitengeneza ile shamba mpaka irudishe kama ilivyokuwa, Na yule mwenye shamba atafaidika kwa wale mbuzi katika ile time yule mwenye shamba yule mwenye mbuzi anaitengeneza ile shamba. Kwa hiyo ikirudi ile shamba sawa sawa, anarudi atachukua mbuzi zake, na yule mwenye shamba atachukua shamba yake, maanake isharudi vile vile. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema fafahamnaha Suleiman, yani Allah subhanahu wa ta'ala ndio kamjalia, kampa fahm, kampa akili, kampa hikma. Subhanallah. Na Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwa Daud na Suleiman, wa kullan ataina hukman wa ilma. Wa kullan ataina, yani wote Daud na Suleiman wanikawapa hikma na ilmu. Na subhanallah, Sayyidina Daud kahukumu, hajahukumu khata, yani sio sawa sawa, kahukumu sawa, lakini ya pili ya hukumu ya Sayyidina Suleiman ilikuwa bora. Subhanallah. Inakuja katika alhadith sahih ile anaisema katika sahih al-Bukhari na Muslim inno wanawake wawili walikuwa wake wenza, walikuja kwa Sayyidina Daud alayhi salam. Fa mmoja walikuwa watoto wao waniwekwa, akaja dhib akala mmoja wa yule mtoto wa yule bi mkubwa, akamuua akamla. Fa akabaki yule mtoto wa bi mdogo. Yule bi mkubwa akamchukua yule mtoto wa mwenzake akasema huyu mtoto wangu, laana watoto wadogo. Yule bi mdogo anamjua mtoto, akasema huyu mtoto wangu. Watu hawamjui mtoto wa bi mdogo au bi mkubwa na hawana dalili. Subhanallah. Fa wakaenda kwa Sayyidina Daud alayhi salam. Fa Sayyidina Daud kahukumu yule mtoto kwa wa bi mkubwa, kwa sababu yeye ndo anaye mtoto, lakini na hana dalili yule bi mdogo kama huyu mtoto wake. Fa Sayyidina Suleiman alikuwa kakaa pale, akamwambia babake, mimi nataka kutoa yani mashura yangu na rai yangu. Akasema sema. Fa akasema mleteni mtoto. Akaletwa yule mtoto. Akasema leteni upanga, nitamkata huyu mtoto nusu, nitampa huyu nusu na huyu nusu. Yule bi mdogo ala tula akapiga kelele, akasema mwacheni mtoto wangu, mpeni bi mkubwa, manake atakuwa hai. Fa akaona rahma ya mama vipi. Fa akamwambia wewe ndo mama yake, manake una rahma katika moyo wako. Subhanallah. Fa alikuwa min aqali nas, Allah kampa akili katika hukumu na qadhi na ufalme, na alikuwa na hukumu kwa adli. Subhanallah. Tutakuja kusikiliza story ya Sayyidina Suleiman alayhi salam, kisa yake katika darsi yetu inakuja insha Allah. Allahumma salli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim salatan tunajina min jami'i al-ahwali wal afat wa taqdi lana biha jami'i al-hajat wa tutahhiruna biha min jami'i as-sayyi'at wa tarfa'na biha ila a'la ad-darajat wa tahullu biha al-'uqad wa tanfariju biha al-kurab wa tuqda biha al-hawaij wa tanalu biha ar-raghaib wa husna al-khawatim. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim tasliman kathira, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.